Asubuhi njema popote pale ulipo mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, na karibu katika ili NenoLaHimizo ama ukipenda the devotion of the day kama tulivyoipata kupitia kipindi cha MixedFlavors ndani ya BibliaHusemaBroadcasting kuanzia saa 4 hadi saa 8. Na hivyo moja kwa moja tunaweza kusoma pale kwenye Zaburi wa 34 mstari wa 7, lakini turudi pale nyuma kidogo na ili tuelewe vizuri. Tuanze mstari wa 4. Nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu. Wakamwelekea macho wakatiwa nuru, wala nyuso zao hazitaona haya. Maskini huyu aliita, Bwana akasikia, akamwokoa na taabu zake zote. Malaika wa Bwana hufanya kituo, akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Onjeni mwone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule anayemtumainia. Mcheni Bwana enyi watakatifu wake, yaani wamchao hawahitaji kitu. Huyu ni Zaburi wa 34, msikilizaji na mtazamaji wangu, na pale huyu ni Daudi anazungumza baada ya Mungu pale kumwokoa. Anamwokoa kutoka wapi? Wakumbuka katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 21, unaposoma pale unaona Daudi alijifanya kichaa alipofika mbele ya mfalme wa Gath Achish, ndipo akaweza kufukuzwa. Yule mfalme akauliza, umeniletea kichaa nifanye nini? Daudi aliingia katika ule mji akiwa ametoroka Sauli na akagundua pale anajulikana. Kwa hivyo akajua basi akiendelea kukaa hapa ataangamizwa, ili heri atoroke. Na hivyo akajifanya kichaa. Na pale mfalme anauliza, unaniletea kichaa nifanyane naye nini? Niko na kichaa wengi katika huu mji, mwache huyu aende zake. Na Daudi pale anaponea, mtazamaji wangu. Na hapo ndipo anapoelewa ile. Angalia pale mstari wa 6 anasema, maskini huyu aliita Bwana akasikia, akamwokoa na taabu zake zote. Ndiyo, Daudi alikuwa amepakwa mafuta, alikuwa ameteuliwa na kupakwa mafuta kuwa mfalme wa Israeli. Lakini kulikuwa na mfalme ambaye alikuwa Sauli, na Sauli alikuwa anamuandama, alikuwa anataka kumuua. Na ndiposa unaona yeye anaelewa haya yote. Na pale unaona anazungumzia huyu malaika, na kwa lugha ya Kiingereza inasema the angel, kumaanisha huyu malaika ndiyo malaika wako wengi na wako kwa ajili ya kutuhudumia sisi, lakini huyu malaika ni spesheli kwa sababu unapopata ile neno the inamaanisha ni yeye pekee, hakuna malaika mwingine wa aina ile, ni yeye pekee. Ndio posa hili neno halijafanya makosa, ingesema an angel of the Lord, lakini imesema the angel of the Lord. Ndiye huwazunguka, hufanya kituo ndani ya wale na ambao wanaomcha Mungu. Na Daudi unaona alikuwa mtu ambaye alikuwa anamcha Mungu, na mpaka Mungu akashuhudia kumuhusu, akasema nimempata mtu anayependeza moyo wangu. Na ndiposa anamkataa Sauli Mungu na anamchagua Daudi. Na Daudi haya yote aliyaelewa. Na huyu malaika ninayezungumzia hapa ni yeye wa kipekee na hakuna mwingine. Na unaona hapa ni katika Agano la Kale. Na unapoangalia tena, kama wewe unasoma Biblia yako vizuri, utaelewa huyu malaika hakutokea tu Daudi pekee. Huyu malaika Daudi anayemzungumzia katika Zaburi 34 si yeye pekee aliyetokewa na huyu malaika. Utaona huyu malaika ni yule tu aliyepigana na Yakobo mpaka Yakobo akabadilishiwa jina. Utaona huyu malaika ni yule aliyekuwa wakati watu watatu, wanaume watatu walimtembelea Ibrahimu. Unaona pia neno la Mungu linasema the angel, kumaanisha ni yeye wa pekee, hakuna mwingine. Na unaona pale anasema huyu malaika anakaa ndani yetu, yaani anafanya kituo, anatuzingira, yaani anatulinda, yaani anasema hatutaona uovu wowote, hatutaona ubaya wowote, hakuna siku atatupungukia, hakuna siku atatuacha. Huyu malaika ninayemzungumzia ni Yesu Kristo. Kwa sababu gani nasema ni Yesu Kristo? Maana hata angalia anasema mimi ndimi njia, na pale unaona anasema I'm the only way. Na hapa huyu malaika unaona lile neno linatumika pale the, kumaanisha kwamba si malaika tu wa kawaida. Na huyu malaika ndiye Daudi anaelezea. Tunapoangalia katika agano la Agano Jipya, utaona hakuna mahali huyu malaika anazungumziwa tena, the angel, hakuna mahali anazungumziwa, maana Yesu Kristo tayari amekuja duniani akazaliwa kama mwanadamu.
Na unaposoma neno lako na unaelewa zaidi, Yesu Kristo alisulubiwa hata kabla ya misingi ya dunia kuwekwa, kumaanisha alikuwepo. Na ni huyu anamtokea Ibrahimu, na Ibrahimu pia anatoa fungu la 10 kwake. Maana Yesu Kristo ni yeye anayekaa ndani yetu, ni yeye anayetulinda, ni yeye hufanya kituo ndani yetu. Akazungumza, akazungukia wamchao na kuwaokoa. Ni yeye hutuokoa, ni yeye alituokoa, hatuna mwingine, ni huyu Yesu Kristo. Na tunachohitaji ni kumtii. Maana angalia hapa, Daudi anaendelea na kusema, onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule anayemtumainia. Hata ukiwa katika tabu ya aina gani, huyu Mungu na huyu malaika wake, na huyu malaika tayari si malaika tena, maana ni Yesu Kristo. Yeye anafanya kituo ndani yetu. Kumbuka wakati Agano la Kale sheria zilikuwa zinaandikwa kwenye tablets ama mawe, lakini katika Agano Jipya sheria zake Mwenyezi Mungu zimeandikwa katika nyoyo zetu, mioyo yetu. Kumaanisha kwamba kama unataka uzingirwe, kama unataka uishi maisha na ambao ni ya fanaka, kama unataka uishi maisha na ambao unalindwa na Mungu, basi lazima umtumainie yeye pekee. Huyu malaika wa Bwana, yeye hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Hakuna siku hata moja utapata amekuacha. Anasema sitakupungukia wala sitakuacha, mimi niko pamoja na wewe. Unaona, Biblia inamwelezea pia Yesu Kristo kama malaika mkuu zaidi. Unaposoma Waibrania 1:4, unaona pale anasema kwamba atakuwa na sisi, atatuacha. Unaona Mathayo 28 mstari wa 20, anakaa hapa duniani na baada ya miaka 33 anaondoka na anawaambia sitawaacha kama mayatima, lakini nitawatumia Roho Mtakatifu ambaye ataishi ndani yenu, na miili yenu ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Yaani anaishi ndani yenu, na ambaye atawasaidia ni Baba ambaye atawatuma. Na huyu Baba, huyu malaika wa Bwana ni huyu Bwana tunayemzungumzia ambaye ni Mungu wetu. Na huyu malaika tunayemzungumzia na ambaye ni mkuu zaidi ni Yesu Kristo. Anasema atakuwa pamoja nanyi. Si umtumainie huyu Mungu katika hilo ambalo linalokusumbua. Mtazamie huyu Mungu. Maana Daudi anaelezea vizuri, nilimtafuta Bwana akanijibu. Si umtafute kwa roho na kweli, tuone kana kwamba atakujibu. Angalia, anasema akaniponya na hofu zangu zote. Unachohitaji kuondoa wasiwasi ulio ndani yako, unahitaji Yesu Kristo. Huyu malaika wa Bwana anayezungumziwa ndiye unayemuhitaji katika Agano la Kale, ni Yesu Kristo katika Agano Jipya ndiye unayemuhitaji, na kisha atakujibu, atakuponya na hofu zako zote, magonjwa yote atakuponya. Angalia, wakamwelekea macho wakati wa nuru. Yaani neno la Mungu ni taa ya miguu yetu na ndio mwelekeo wetu. Na wanapomwelekea Mungu wanatiwa nuru machoni mwao, yaani unaelekezwa. Hakuna siku utabambanya bambanya, utaenda ukipotea, la hasha, hautafanya vile, maana umetiwa nuru na unaona lililo la kweli na ambayo ni njia ya kufuata. Angalia, wala nyuso zao hazitaona haya, yaani hakuna siku na ambayo utaaibishwa. Daudi haya yote alikuwa ameyaelewa, nasi tunafaa kuelewa hili. Tumtafute huyu Mungu, naye atatujibu, atatuponya magonjwa yetu, yeye ataponya hofu zetu. Hicho na ambacho kimekutia hofu, hauwezi ishi maisha free. Yaani ni magonjwa tu ya tumbo kwa sababu ya kufikiria na kuwa na wasiwasi. Si umwachie Mungu, si umtumainie huyu Mungu. Daudi anamalizia anasema, onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule anayemtumainia. Kwa sababu yeye Daudi anashuhudia hili. Wewe unafikiria idea ya kujifanya kichaa ilitoka wapi? Mungu anamwelekeza. Mungu alikuwa ametia nuru machoni mwake. Nawe pia hauhitaji kuangamizwa mahala na ambapo au kustahili kuangamizwa. Unachohitaji ni Yesu Kristo atie nuru machoni mwako, akupe hekima. Maana neno la Mungu linatuambia wamchao, na unaona hawa anawazunguka wale wanaomcha na anawaokoa. Na wanaomcha Mungu Ndio mwanzo wa hekima. Kumcha Mungu ndio mwanzo wa hekima. Ilikuwa hekima ya juu zaidi. Hawezi tu kujifanya kichaa na watu washakutambua na wamekuona umeingia vizuri pale. Yeye akaachiliwa, mfalme akasema acha aende huyo, maana Mungu alifanya kituo ndani yake. Yaani huyu malaika wa Mungu alifanya kituo ndani yake, akamzingira, akamlinda na maovu yote, hata yale Sauli alikuwa anampangia yote, Mungu alimlinda na akaja kuwa mfalme na akaishi maisha na ambayo yalimpendeza Mungu, naye Mungu akamshuhudia. Si Mungu akushuhudie, na hata juu zaidi akuinue, ubarikiwe zaidi. Baba, ni asante kwa neno lako asubuhi ya leo. Wewe uketie juu zaidi, Mungu wetu, ni asante na hata wa leo kuweza kutupa hili neno lako na kutuweza kutuelezea zaidi kwamba wewe uja na unafanya kituo ndani yetu, na pale unasema kwamba unatuzungukia ambao tunaokucha na kutuokoa. Mfalme wetu, wacha tukuogope wewe Baba, acha tukuche wewe mfalme wetu, na ili ukatuzingire na ukatuongoze, tuwezeshe kulitii neno lako na kulifuata. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Barikiwa zaidi. Subscribe kwa hii YouTube channel yangu BensonMwanza, na kila wakati utakuwa unapata mahubiri, mafunzo kutokana na neno lake Mwenyezi Mungu, na utabarikiwa. Asanti sana. Barikiwa zaidi kwa wale wote na ambao umesubscribe. Mungu awabariki na awazidishie. Nawe kama hujasubscribe na umetazama, tafadhali na kuomba kwa heshima, tafadhali subscribe na Mungu atakubariki. Amina.